Hii ni Mtoro TV.
Naam, tukiwa hapa hapa Masjid Mtoro, msikiti ambao leo tulibahatika kupata ibada kubwa hapa ya Idi el Fitri, na nipo na imamu mkuu wa msikiti huu, Imamu Abasi Ibn Ramadhani. Sheikh, asalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hongera sana, umependeza siku ya leo mashallah.
Naam, leo kupendeza ni sunna, alhamdulillah. Nashukuru sana.
Sawa, nashukuru sana Sheikh, lakini leo ni siku kubwa sana, siku ya leo, siku ya Idi, lakini pia ulimwengu mzima unajua leo kitu gani ambacho kinafanyika, siku kubwa mno, siku adhimu. Unawaambiaje Watanzania pamoja na ulimwengu mzima wa dini ya Kiislamu?
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika Qur'ani, inna an-nafsa la ammaratun bisu illa ma rahima rabbi. Nikianza na aya hii, tulijizuilia kwa nafsi zetu tukazitengeneza katika matengenezo ya kiucha Mungu, alafu na kisha zile nafsi tukaziambia, bali linsanu ala nafsihi basira. Mwizi akaiambia nafsi yake kwamba niache wizi, mzinifu akaiambia nafsi yake niache uzinifu, mtu fatani, mtu fitna akaiambia niache fitna, mtu ambaye kazi yake kuharibu mambo ya watu akaiambia nafsi niache. Ile nafsi ikanyoka ndani ya Ramadhani. Kwa hiyo ombi langu, yale ambayo ya nafsi ilikataa ndani ya mwezi wa Ramadhani yaendelee, kwa sababu hayo ndiyo msingi mkubwa, la'allakum tattaqun. Hauwezi kuwa mcha Mungu msanii. Yani mcha Mungu msanii unafanya ibada, watu wanakuona khamsa salawat, lakini huku nyuma huku kuna vurugu zako anajua Mwenyezi Mungu, Mungu atakukuona hataki duniani.
Unafanya ili watu waone.
Kwa hiyo tukaendeleze nafsi zetu kama tulivyozitibu, zikaendelee na ile tiba.
Na khatibu wa leo nadhani hotuba yake ilikuwa inalenga humo humo.
Naam, ilikuwa inalenga humo Inawezekana kabisa mtu kule ni umakusudi na mtu kutaka kuchezea nafsi yako, una makusudi kubadilika.
Kumbe inawezekana kuendeleza.
Mtu unaweza kabisa ukabadilika ukasimama katika njia ambayo Mwenyezi Mungu anaitaka na kuiridhia.
Ndio, lakini Sheikh, basi nisikuchoshe sana maana una mambo mengi siku ya leo unafahamu. Lakini moja ya mashehe ambao nilibahatika kuzungumza nao hapa walisema yeye amefungua jana. Kwa maana yeye amefungua jana Ramadhani yake.
Ndio, ndio,
Lakini ameswali leo na anawaonyesha kuwa wale wengine kuwa jamani, Mungu ni mmoja tu na hatutakiwi kuwa na makando kando, wote sisi ni wa Allah.
ndio.
Nini neno lako kwa huyu mtu?
Huyo amefata amri ya Mwenyezi Mungu, atasimu bihablillahi jamia wala tafarraqu, kwa sababu kinachofanya sasa hivi Waislamu kwenda mrama hakuna jambo lolote isipokuwa ni kwamba hizi khilafu watu wamezifanya dili. Khilafu hizi unazoziona zote za mambo ya mwezi na nini, kila mmoja ana mashiko yake, na ili muheshimiane, kila mmoja aheshimu mashiko ya mwenzake, kwa sababu hamna mtu ambaye kaokota hadithi barabarani akaifanyia kazi. Hapa hadithi na kweli ukienda kuzitazama katika vitabu unazikuta. Kwa hiyo huyu katuonesha uungwana, ubinadamu, heshima ya kuheshimu umoja na kuwa pamoja. Mifarakano haijengi dini, inabomoa dini. Naam,
Ndio, inabomoa dini, haijengi dini, inabomoa dini.
haijengi.
Lakini Sheikh, basi la mwisho kabisa la kumalizia, neno lako sasa kwa wana Dar es Salaam, kwa sababu sikukuu ndo siku ya leo, nini wakifanye, washerehekee kwa aina gani? Kwa sababu kila mtu ana aina yake ya usherekeaji.
Kwanza wakanywe vinavyostahiki kunywewa, wasinywe visivyostahiki kunywewa, wakale vinavyostahiki kuliwa, wakafurahi. Na ndio maana ikaitwa zakatul fitri, kwamba watu wasiwe wanyonge, mtu ampitie jirani yake ambaye alikuwa hazungumzi naye, akapeane naye mkono, ampelekee jambo lolote la furaha, kumtia muumini mwenzako furaha moyoni ni jambo kubwa sana. Ukasameheane na watu watoke na familia zao. Mtu ambaye hujamuona ndugu yako siku nyingi, mtembelee ukamsalimie. Kwa hiyo mimi nawaomba watu wa Dar es Salaam wote, langu ni hilo kwamba mtu ukiona una ndugu yako siku nyingi hujaonana naye, rafiki yako siku nyingi jirani, mtafute leo mkasalimiane na familia yako inshallah. Lakini wachunge misingi ya Mwenyezi Mungu na Subhanahu wa Ta'ala na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kusherehekea. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar walillahil hamd. Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila. La ilaha illa Allah wallahu akbar Allahu akbar walillahil hamd.
Nikushukuru sana.
Asanteni sana.
Uende ukapumzike. Shukrani sana Sheikh Abbas.
Hii ni Mtoro TV.